Asante sana mwanafamilia wa DTV Zone, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Hii leo tuangazie pale Azam FC, wakati Azam FC inapiga hesabu za aliyekuwa kiungo mshambuliaji wa Young Africans Clatous Chota Chama, ikiwa ni mapendekezo pia ya kocha timu hiyo Florent Ibenge. Kikosi hicho kinakabiliwa na ushindani mkubwa kutoka katika timu ya Zesco United ya pale nchini Zambia ambayo inahitaji huduma ya Clatous Chota Chama. Nyota huyo ambaye amewahi kuchezea timu mbalimbali ikiwemo El Ittihad ya pale nchini Misri, Lusaka Dynamos ya pale Zambia, Simba Sports Club ya pale Tanzania pamoja na RS Berkane ya Morocco, kwa sasa ni mchezaji huru mara baada ya mkataba wake kutamatika ama kufikia tamati akiwa na Young Africans. Chama alijiunga Young Africans Julai 1, 2024 akiwa na mkataba wa mwaka mmoja mara baada ya kuachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Inadaiwa ameshindwa kuongeza mkataba mwingine na mabingwa hao wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara, na hivyo yupo huru kutafuta changamoto ama timu sehemu nyingine ama changamoto mpya. Wakati hayo yote yanaendelea, chanzo cha ndani kabisa kutoka Azam FC kinasema kuwa Chama ni miongoni mwa nyota wanaohitajika kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu, ingawa dili hilo bado halijakamilika hadi hivi sasa, na Zesco United imeingilia kati ikihitaji huduma hiyo. Chanzo hicho kinadokeza kuwa Chama anaonekana ni mtu sahihi anaweza kuvaa viatu vya kiungo mshambuliaji Faisal Toto ama Fei Toto, hivyo ambaye bado hatima yake ya kubakia au kuondoka kikosini humo haijafahamika hadi hivi sasa. Hata hivyo, wakati Azam ikipiga hesabu hiyo, Zesco United ambayo mchezaji huyo aliwahi kutumikia mwaka 2013 hadi 2017, Nchanga Rangers FC ya Zambia inadaiwa pia inahitaji kumrejesha na kumweka kikosini hapo kwa ajili ya kuendelea na timu hiyo, na mazungumzo yanaendelea vizuri. Katika msimu uliomalizika 2024-2025, Chama amehusika katika mabao 9 ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kufunga mabao 6 na kuasisti 3, huku akiwa sehemu ya kikosi cha Young Africans kilichotoa mataji yote matano msimu huo na makombe yote na kombe la Toyota Ngao ya Jamii, kombe la Muungano, ligi kuu soka Tanzania bara na kombe la shirikisho yani FA. Mimi naona kama Chama atatafuta changamoto sehemu nyingine kwake itakuwa sahihi zaidi, kwa sababu nazungumzia ni mchezaji ambaye viatu vyake ama miguu yake imekuwa ikiongea, na si kwa kuongea kwa kubahatisha. Tumeona ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akisaidia timu ama amekuwa na uwezo wa kuamua matokeo. Yes, unaweza ukaniuliza ni kwa nini mpaka sasa hivi mimi nasema amekuwa akisaidia timu kuamua matokeo. Kuna moja kati ya interview, naweza nikasema ni interview tu aliulizwa na idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Young Africans kwamba kwa nini alijiunga na Young Africans. Yeye alisema kwamba malengo yake yalikuwa ama matamanio yake ni kutoa ubingwa wa klabu bingwa, ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Mchezaji unaweza ukawa una shine kwenye timu moja kwa wakati fulani, lakini usitarajie kwamba ukienda kwenye timu nyingine makali yale yale ambayo ulionyesha kwenye timu A utakwenda kuonyesha kwenye timu B, huwa ni tofauti kidogo. Yes, mazingira ni yale yale. Katoka Simba ameenda Yanga, ajawa na ubora ambao wengi labda walizania anaweza akafanya. Lakini Young Africans kumsajili Chama ule ulikuwa anaweza nikasema usajili wa kimkakati zaidi, usajili ambao ulikuwa umelenga kwenye upande wa kimataifa. Kwa nini? Chama ana experience, Chama ana exposure, Chama ni mchezaji ambaye amehudumu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda mrefu, takriban misimu you're talking about misimu sita, takriban misimu sita. Simba inakwenda katika hatua ya robo finali, Chama akihusika almost mara tano zote. Chama amehusika kwa kwenda kimataifa pamoja na robo finali kimataifa pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa na exposure, na yeye hata kwa exposure yake na experience yake, viongozi wa Young Africans waliona kabisa ni mchezaji sahihi ambaye anakwenda kuwasaidia, lakini isivyo bahati wao pia hawakuweza kuendelea katika hatua za mbeleni, walishia katika hatua ya makundi, lakini haimaanishi kwamba Chama alifeli 100%. Kutoa matokeo ama kudeliver kile kitu ambacho yeye alitakiwa kudeliver, inawezekana pia ni changamoto ambayo kiwango chake na mahitaji ya mwalimu husika vilikuwa ni vitu viwili ambavyo vinatofautiana. Unajua alipokuwa Simba kuna zile kelele za mashabiki zilikuwa zinawabeba. Kumbuka unakwenda kwenye klabu ambayo yenyewe haihitaji muda kujengeka wala Hahitaji wewe upate muda mwingi kwa sababu anajua una uzoefu na uwezo. Wao wanachohitaji ni mataji. Kwa hiyo alikwenda katika klabu ambayo yenyewe inahitaji mataji na inahitaji matokeo kwa muda husika. Mfano akienda Azam inaweza ikawa ni sehemu sahihi ya yeye kutuliza akili na kufanya vitu kwa usahihi zaidi. Kwa nini? Azam haina pressure mashabiki. Azam ni sehemu ambapo mchezaji ukitulia unaweza ukawa ama ukaondoka ukiwa na kiwango kizuri zaidi na ukiwa umejikusanyia mabao ambayo ni mengi. Kwa hiyo mimi naamini ana nafasi nyingine ya kurekebisha pale ambapo anahisi aliteleza na wapi ambapo aliteleza, basi ni wakati wake mwingine kwenda kubadilisha either katika klabu ya Azam FC ama klabu ambayo anahisi akienda atakuwa ametengeneza, atakuwa katika comfort zone ya yeye kufanya kile ambacho anataka kukifanya katika.